We give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks.
2 Samuel chapter 15 verse 14. Biblia inasema Absalom conspired against his own father. Absalom was a handsome young man who was a prince, the son of David. Akatengeneza njama ya kumshusha na kumuua baba yake mzazi. Akajitafutia vijana 50 wanakimbia mbele ya farasi wake. Alafu anaenda anatengeneza ofisi ya mfalme ikiwa ndani ya ikulu, naye anatengeneza ofisi yake pale nje. Aha, watu wakiingia katika ikulu anawaita, anawauliza wewe ni nani, umetoka wapi, shida yako ni gani? Wanamuelezea. Alafu sasa hapo anaanza kujifanya, anasema hey, mimi kama ningelikuwa judge katika hii taifa la Israeli, mimi ningekuwa nawapatia watu haki yao. Nimesikiza hiyo kesi yako na nimesikia wewe una haki ya kutendewa ama una haki ya kulipishiwa ama una haki. Lakini sasa mfalme hayuko na hakuna hapa mtu wa kukusaidia. Anaanza kupaka baba yake mzazi matope ili yeye aweze kupata kibali mbele ya watu. Na Biblia inasema ya kwamba akapanga ile njama, na baada ya muda akaweza win mioyo ya Wanaisraeli wengi sana. Wakaona kama vile anajifanya kama yeye ni mtu mzuri, wakafikiria yeye ni mtu mzuri sababu ya kujifanya. Na wakaona pengine yeye Absalom ni mzuri hata kuliko baba yake. Alichora mchoro akapanga. Baada ya muda akachukua wale watu akawatumania watu akawapeleka sherehe mahali, na akaenda na akajitawaza ati yeye ni mfalme. Alafu akaanza na jeshi kubwa sana aingie Yerusalemu. Naye baba yake aliposikia hivyo akatoroka. Yule kijana akaingia pale, na Biblia inasema ya kwamba akalala na maconcubines wake sijui 10 ama ngapi, mbele mchana, mbele ya watu wote wa Israeli wakitazama, ili aweze kumwaibisha mfalme baba yake mzazi. Analala na wanawake wake concubines wake mbele ya watu ili aweze kuaibisha baba yake. Hivi kijana hana adabu, kijana hana tabia. Na Biblia inasema ya kwamba yeyote atakaye laani baba yake ama mama yake, taa yake itazimwa mara moja. Huwezi kumalizia vizuri, lazima uheshimu mama yako na baba yako. Amekubeba miezi 9, baba yako amekulea, amekubadilisha madaipa na nini na shida, amekusomesha. Alafu sasa wewe ukipata vitu kidogo unaanza maringo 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 maringo, ati sababu sijui nini sijui nini sijui nini sijui nini nini. Kitu chochote ulicho nacho kama hangekujenga haungefika pale. Mheshimu mama yako, mheshimu baba yako. Na Biblia inasema ya kwamba hata kama hata kulaani, wewe unapomtendea matendo yasiyofaa, wewe mwenyewe umejilaani. Bwana asifiwe sana. Unanielewa wapendwa? Yeah. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaelewa hii mambo sababu mimi ni mzazi na nimelea watoto wengi sana. Nimewalea watoto wengi. Wengine nimewakuta kwa ulevi wakiwa wamejawa na mapepo, nikawahubiria wakaokoka, nikawaombea wakakombolewa, nikawaombea wakajazwa na Roho Mtakatifu, nikawabatiza, nikawafunza njia za Mungu, nikawafunza uongozi, nikawainua wengine, nikawafanya wachungaji, nikawapa makanisa, nikawapa maploti, nikawajengea makanisa, nikawapa mpaka macongregation. Alafu the next thing wamesimama na mikuki wanataka kunidunga wanimalize. Mungu anitetee sababu mimi sitawalaani. Mungu anitetee. Lakini hakikisho ni moja ya kwamba mtu kama yule hatamalizia vizuri, apende asipende, hata nisipomlaani. Bwana asifiwe sana. Hata nisipomlaani, the moment you start cursing your father, yule amekuinua, yule amekujenga, huwezi kumalizia mzuri rafiki yangu. Hata uwe nani, hata uwe na nini. Kusushwa ni dakika moja, uwe nothing. Heshimu mama yako, heshimu baba yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeah. Wiki hii nimekutana na mzee mwingine. Kwa tumeketi mahali kwa mkutano. Nikasikia tu kimoyo moyo ndani yangu niongee na huyu mzee. Nikamwambia, na tukimaliza pastor, mimi nataka kuongea na wewe.
Ananiambia leo, saa hii, nikamwambia ndio. Akaja. Huyu mchungaji tumesoma na yeye. Tumesoma na yeye Bible school. Na nikamjua. Na mimi sikuangi na chuki na uovu na watu. Nikamjua. Mimi najua tu yeye ni mtu mzuri sababu sasa mimi napendaga kuchukua watu wote ni watu wazuri. Many years later, a very very close friend of mine akaja. Akaniambia kuna nafasi nataka kupeana kwa mahali fulani na niko na watu fulani fulani na mwingine anaitwa fulani. Nasikia hiyo jina ninaijua. Namuuliza fulani gani? Huyo anaitwa alikuwa. Nikamwambia huyo ninamjua. Akaniambia unamjua? Eh. Akaketi mzuri akaniambia niambie mambo yake ili niweze kumjua. I had an opportunity to bless somebody, to lift up the life of somebody I know. So I gave a great testimony ya yule mwenzangu kwa huyu mtu. Hakumjua, alikuwa amekutana na yeye tu mara moja, hakumjua. Mimi nikamwambia huyo jamani namjua na ako hivi na ni mtu mzuri na ni mtu mzuri. Nikapeana rekodi yake safi mpaka akatosheleka. Akaenda akaondoa wale wengine wote wote walikuwa kwa laini, akainua yule mzee. Akainua yule mzee. Akapewa nafasi. Alipopewa nafasi akaingiwa na ile roho ya Absalom. Hakuna kitu kingine. Mimi alikuwa nakutana. Na sijawahi kumwambia ati mimi ndio nilifanya apate ile kazi. Sijawahi kumwambia sababu hata sina haja. I don't have any interest. Hapa hivi hata sitaki ani no favor, sitaki favor yoyote, hata sitaki aninunulie chai. Sasa akashikwa na ile roho. Mahali popote alipokuwa naenda, hakuna kitu kingine alikuwa anafikiria ni kupaka tu jina yangu matope. Akikutana na marafiki yangu Kenya hii, kila mahali ni kupaka jina yangu matope. Akienda Ulaya asikia ati kuna mtu ananijua huko, kazi yake tu ni kunipaka matope. Ah, huyo mtu ninasikia ako na shida kubwa sana. Hata mtu fulani nilisikia akisema hiyo maneno. Huyo unahitaji ufikirie sana. Huyo amenipaka matope dunia hii from east to west. Sasa tumekutana naye wiki hii. Nikamwambia wewe unanijua kweli? Ananiambia ndio. Nikamwambia wewe unijui. Unijui? Sababu vile unanijua ni vile unasikianga na vile pengine unanionanga. Lakini mimi nimekufanyia kitendo ya kushape destiny yako. Sababu mahali uliko saa hii isipokuwa ni mimi haungepata ile nafasi. Na mimi tumekaa na wewe miaka hii yote na sijawahi kukuambia. Lakini leo nimesikia nikwambie. Na sio hiyo tu, niko na ingine na nitakwambia siku ingine. Bwana asifiwe sana. Sasa nikaona yule mzee anaanza kudodoka na machozi. Nikamwambia enda, tutaonana siku ingine. People are generally evil. Ha? Ya kwamba tunaweza kuinua mtu, uinue mtu, uinue mtu, alafu aanze kuchukua mikuki, aanze kukudunga dunga. Na wewe ndio umemjenga, na wewe ndio umemsimamisha. Si kuna Mungu mbinguni? Hata usipojilipisha, si kuna Mungu mbinguni? Yeye huwa anaamua kwa haki, kwa ukweli na kwa haki. Kuna Mungu mbinguni. Kwa hivyo na wewe ninakwambia hivyo, ndio usiweke ndani yako machungu, machungu, sababu machungu yatakufanya ukose kubarikiwa, yatakufanya ukose kuingia to your destiny. Bwana asifiwe sana. Katika hii maisha mimi kwanza katika huduma, mimi nimekosewa na watu wengi sana. Na wale sana sana wamenitesa sana ni wale nimeinvest kwao sana. Sana, wale nimejitolea kwa hali na mali yangu na uwezo wangu, damu yangu nimeinvest kwao. Halafu wanaenda wanajazwa na hiyo roho ya Absalom, wanaanza kuchukua mikuki, wanaanza kunidunga dunga. Na sikuna kitu mimi nimefanya. Hebu angalia, Apostle Paul alipata shida sana wakati alikuwa anahubiri Injili, lakini sio kwa sababu alikuwa amefanyia mtu yeyote makosa. Hakuna mtu, hakuna chochote cha mtu alikuwa ameimba, lakini walikuwa wanamuonea wivu kwa sababu huduma yake ilikuwa nzuri na ilikuwa inapenya vizuri na alikuwa anapata kibali kwa Mungu na mbele ya watu. Sasa alipoenda mahali popote anakuta Wayahudi. Sasa wanapoona vile injili yake inavyoendelea na vile watu wanaendelea kubadilishwa na injili yake, wanaanza kumuonea chuki na wivu, wanaanza kumpangia mpaka vile watakavyomuua. Karibu kila mji Paul alipoingia, Wayahudi walikuwa after his head, walikuwa wanataka kumumaliza. Na sio kwa sababu alikuwa ameiba mbuzi ya mtu, ama alikuwa amedanganya mtu yeyote, ama alikuwa ameiba mke wa mtu. No, he was a Wivu, wivu, hawataki hata ukibadilisha koti. Ai, ai, wengine walikuwa wananistua, hata hakuna kitu kingine wana, mpaka nikaenda kwa mkubwa wao nikamuuliza, watu wako ni namna gani? Hakuna kitu kingine wanafikirianga. Ati wanaweza kaa wazee kama 10 mkutano wa 3 hours, hakuna kitu kingine wanafikiria. Ni kujadilia na Muturi. Sasa nafikiria nini? Ati sasa tulisikia alinunua suti nyingine, hata sasa tulisikia ati alinunua gari, hiyo pesa ametoa wapi? Wanajadiliana masaa matatu. Sasa nilikuwa nauliza mkubwa, hao watu hawana kazi nyingine ya kufanya, hawana maono. Ile roho ya wivu inakuanga roho ya kiuchawi. Ikiingia ndani ya mtu inamfanyanga awe mtumwa, na inaanza kumkulia ukule ndani, na inaanza kumkosesha amani mpaka aangamize, ili atumike na shetani kuangamiza mtu fulani. And that's why people kill one another. Sio ya kwa sababu umemkosea, kwa sababu ile roho ikiingia ndani yake inakuwa roho ya wivu inakuwa kiuchawi. Sasa inaanza kumpeleka, inaanza kumkosesha amani. Hana usingizi usiku. Hata akienda kukutana na marafiki yake, mmemuona namna gani? Ati nani mmesikia fulani anapitia siku hizi namna gani? Ako wapi siku hizi? Ati anahubiri wapi? Ati anafungua makanisa? Ati ana ai, vitu hazina maana, zinamsumbua usiku na mchana mpaka yeye anashindwa na kufanya ile kazi. Na sasa ni akina nani hawa? Ni watu umebeba, ni watu umelea, ni watu umejenga, ni watu umeinvest ndani yao. Alafu mtu afikiria atabarikiwa. Hata kama hutamlaani, yeye mwenyewe tayari amejilaani na matendo yake na maneno yake, amejimaliza. Bwana asifiwe. Inua mikono, sema Mungu Baba, niokoe kwa wao wanafiki wamenizunguka, wananichungulia, wananiwinda, wananitafutia makosa ili wapate kuingia katika maisha yangu kuniangamiza. Hawataiona. Kila malango ya maadui nimeyafunga katika jina la Yesu. Hawataniona, hawataona jamii yangu, hawataona watoto wangu, hawataona huduma yangu. Wivu yao na chuki na uadui, fire, fire in the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba alipo vita ikienda kumalizika, miti, unajua mpaka mtu akiwa amelaaniwa huwa anachukiwa na mchanga, anachukiwa na miti, anachukiwa na kila kitu. Miti akipita hivi na farasi yake, miti ya msituni ikamchukia, ikamung'oa, ikamtoa kwa juu ya farasi, ikamweka akawa hanga kabisa. Leo mwana akikimbia kwa komanda akamwambia, tumekuta Absalom amenyongwa pale juu ya mti. Joab alipomaliza pale akasema mumalizie. Wale watu wakasema, hapana, huyu ni mtoto wa mfalme, hatuwezi kumumalizia. Si baba yake alisema tu tusimuguze. Akasema leteni, leteni, leteni mikuki. Akatandikwa ya kwanza, ya pili, ya tatu. He died a miserable death. Wacha baba yake asikie kwa mtoto wake amekufa. Sababu mzazi ni mzazi. Ai, hata mtoto akiwa mang'aa, hata wawe nani, mzazi ana huruma ya mtoto. Ona mwane muishi. Muosiarino waigua. Daudi akalia, akalia kama mtoto Absalom, Absalom kijana yako, akalia. Mpaka wale walikuwa wamemuua wakaona aibu, wakaona aibu. Wakamuuliza, sasa wewe mfalme, kwa hivyo hata afadhali Absalom angeishi na sisi wakomanda na wajeshi wote tukufe. Kwani wewe ni mtu aina gani? Hapo ndipo sasa akarudiwa na ufahamu. Ninasema kwa mzazi mtoto ni, na hakuna haja ya kulaani mtu. Hata kama ni mtoto yako, kama yeye atajirani, ni wacha yeye ajirani mwenyewe, lakini wewe usimlaani. Wachana naye, Mungu atamshughulikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Huyo ni mtoto anawinda baba yake. Huyo ni mtoto alikuwa anawinda baba yake. Ili aweze kuchukua mamlaka ya baba yake, atawale in the place ya baba yake. Wow. Judges chapter 15 verse 11 to 13. Biblia inasema Samson the man of God. Samson the man of God. Alipokuwa anapigana na Wafilisti ili awakomboe Wanaisraeli, Get this right. Samson alikuwa anapigana na Wafilisti awakomboe Wanaisraeli. Siku moja akapigana na Wafilisti na akawaua wengi sana. Alafu akatoroka akaenda juu ya mlima, juu ya mawe moja mahali fulani. Biblia inasema ya kwamba nao watu wao wakakuja. Akaona vijana wamejihami 3,000 wa kwao. Akawaita akawauliza, mumekuja? Mumekuja kunisaidia? Wakamwambia, hapana, hatukukuja kukusaidia, tumekuja tukushike, tukufunge, tukupeane kwa maadui zetu. Ai! Hebu fikiria. Ndugu zake, jirani zake, watu wao wanakuja kumshika wampeane kwa maadui. Mimi nawaombea wapendwa, usikawahi kutumika hata siku moja kumshika dada yako ama ndugu yako kumpeana kwa maadui. Usikawahi kutumika hata siku moja kupeana ndugu yako ama dada yako kwa maadui. Walikuja wakiwa 3,000 kwa mshike ndugu yao Samson, wampeane kwa maadui wao. Naye Samson akawaambia, basi nawasihi tafadhali tuagane, tuwe na maagano na nyinyi ya kwamba hamutaniua, lakini kama mtanishika tu na munifunge sawa sawa, hiyo mimi sina shida. Lakini nyinyi ndugu zangu, damu yangu, tafadhali msiniue, lakini nipeaneni kwa maadui. Basi akamshika, wakamfunga, wakambeba, wakampeana mpaka kwa maadui. Maadui walipomuona hivyo wakaanza kushangilia. Naye sasa walipoanza kushangilia, Roho wa Bwana akashuka juu ya Samson, ile kamba zote zikateketea, na akaweza kusimama pale na akapigana na wale watu na akawamaliza karibu wote. Ni hata afadhali upigane na maadui kuliko watu wa nyumbani kwenu. Ni kama kurwana ndo anakugugu. Lakini watu wa kwenu, lakini marafiki wako wale wanajifanyaga ni marafiki na kumbe wanakukaribia ili waweze kukuchungulia. Hebu sikiza mastori ya wale wanawake wote wamenyang'anywa mabwana zao. Hawanyang'anywi na mastranger, ni watu tu wanajifanya marafiki, wanafunguliwa kwao nyumbani, anapikiwa chai, baadaye anapita na mume wake. Hata wale huwa wananyang'anywa mabwana zao. Ni hivyo tu. Mke anapitwa na yeye, mume anapitwa na yeye, sio mgeni. Mgeni sasa ataingia kwako namna gani? Washindwe. Sababu anajifanya ni wetu wetu, anajifanya ni marafiki na ni wakora, ni maadui wa maisha, wa hatima zetu. Hallelujah. Huh? Judas aliitwa na Yesu, akawa na Yesu miaka hiyo tatu, wanakula pamoja, wanalala pamoja, wanafanya huduma pamoja, akawa elevated, yeye ndio finance secretary. Ndiye alikuwa amepewa cheo kubwa sana katika ministry ya Yesu. Yesu amemuinua, amempatia ile cheo kubwa sana. Lakini nani alimubetray? Judas, kwa sababu ya 30 pieces of silver. Selfishness. Anatumika na maadui kuangamiza huduma ya Kristo. Oh my God. Oh my God. Save us from those people, my God. Deliver us. Deliver us. 2 Kings chapter 11 verse 1 and 2. Biblia inaongea kuhusu mama moja alikuwa anaitwa Athalia. Athalia alikuwa shosho. Shosho. Aliposikia kijana yake amekufa. Athalia aliposikia kijana yake amekufa, Biblia inasema akatafuta watu wakora. Hata wa mashosho wanakuanga na maconnection na wengine wanakuanga na maconnection na wakora. Akawakusanya watoto wake wote, watu wao wote, watoto grandchildren wake wote akawakusanya. Akawaua wote. Shosho akawaua wote. Ati ndio achukue kiti awe malkia. Ati sasa Athalia ndio queen yetu. Queen yetu. Na ni kweli aliwamaliza wote watu wa nyumba yao, akawachwa yeye peke yake. Na sasa akachukua kiti ya ufalme na akakalia na akatawala miaka 6. Lakini Mungu ni Mungu.
Sababu mwaka wa 7 Mungu aliweza kupindua ile serikali na yule kijana, sababu wakati alipokuwa anaua watoto wake, kuna mtoto mmoja wa kijana yake alifichwa mahali ndani ya nyumba ya kanisa. Actually alifichwa ndani ya kanisa miaka 6. Akafichwa ndani ya kanisa miaka 6. Mwaka wa 7 akatolewa na makuhani, na makuhani wakasema mtawaza awe mfalme, na yule shosho akaangamizwa na akasushwa. Mimi ninatangaza ya kwamba wale wote wamejiinua katika maisha yako, sasa wasushwe na serikali ipinduliwe na Bwana, na wewe urejeshewe nafasi yako katika jina la Yesu. Na manama huyu ni shosho na hana huruma. Watoto wake anawaua na grandchildren zote anawamaliza. Hata wanyama wanauanga watoto wao. Ni wanyama gani wanauanga watoto wao? Huyu unakuta akili yake sasa ni hata mnyama ni afadhali. Wanyama hawaui watoto wao ovyo ovyo. Lakini huyu ni mtu na anaua watoto wake na watoto wa watoto wake anawaangamiza wote. Akija haya makalikia. Ai, komanda in chief. Mapepo ishi. Mungu atuokoe. Mungu atuokoe. People have done crazy things for money. People have done crazy things for promotion. Promotion. People have done crazy things for wealth, for power. And people have betrayed other people. Hata wewe. Hata wewe. Wewe siku zile umelia tangu uzaliwe sio siku moja. Na wale walikufanya ulie sio watu wa Ethiopia, sio mastranger. Ni watu unajua, watu umewalea, watu umewajenga, watu umewasomesha, watu umewasaidia, lakini siku moja wakakugeuka. Hakuna mtu hata afadhali mpigane na adui huko. Huwezi kuwa na machungu mpigane na adui. Lakini mtu wako, huyo anakuanga na uchungu sana. Mtoto yako, wazazi wako, ndugu zako, dada zako. Ai, mtu mumekula pamoja, umemjenga, umemsimamisha, umemfanya mtu, alafu sasa aanze kukunyanyua mikuki, aanze kukudukaduka. Ai, hiyo inakuanga machungu sana. Lakini Mungu atuondolee hiyo machungu yote, sababu machungu haitakusaidia. Uwe na amani ya Bwana. Achilia Bwana. Achilia Bwana. Maadui wa kinyumbani. Biblia inasema kuna maadui wale wanawinda jamii na wanawinda taifa. Na hapo ndipo nataka tuweze kumalizia wapendwa. In the book of Nahum chapter 3 verse 4. Nahum chapter 3 verse 4. Sababu hawa mambo unapoona yakifanyika usifikirie ni kawaida. Hapana, hapana. Sio kawaida. Sio kawaida. The Bible says in the book of Nahum chapter 3 verse 4, all because of the wanton lust of a harlot, alluring the mistress of sorceries, who enslaved nations by her prostitution and the peoples by her witchcraft. Biblia inasema ya kwamba haya mambo yote unaona ya kuwinda na kuangamiza jamii, yale yote tumesoma katika Biblia na yale mengine yote unajua, haya mambo yanaandamana na yule kahaba wa kupendeza, yule anayepembeleza na kutawala na kuwinda jamii na mataifa kupitia kwa biashara ya ukahaba na uchawi. Anatawala mataifa kwa kulala na wakuu. Kwa kulala na wakuu. Sasa anaanza kuwatawala. Yule kahaba analala na viongozi, anaanza kuwatawala. Analala na viongozi wa judiciary, wa executive, wa legislature, alafu anaanza kuwatawala. Sasa wao ndio wako kwa viti, lakini yule anayewatawala ni mchawi. From a distance. Na anatumia nini? Biblia inasema anatumia uchawi.
Na hivyo ndivyo wanatawala mataifa, na hivyo ndivyo wanatawala nini hata jamii, na kwa umwagikaji wa damu. Mahali popote kuna uchawi, hata unaposoma katika Nahum kutoka verse 1 down there, utaona kuna umwagikaji mwingi sana wa damu, kwa sababu ya hii uchawi imeingizwa katika jamii, hii uchawi imeingizwa katika taifa. Mahali sasa watu wanakufa bila prematurely, wanateseka prematurely, wanateswa. Uchawi ni kitu mbaya sana. Na unapoona watu wanainukania kwa mambo mengine kama haya, hai usifikirie ni kawaida. How does a mother kill her own children and all of her grandchildren? Is that normal? Never. Never. How can a brother kill 70 of his own brothers on one stone? Akishangiliwa na watu. Hiyo unafikiria ni kawaida? Never, never, never. How can a son conspire to destroy his father like Absalom? Hiyo sio kawaida. Lakini hiyo ni kukamatwa akili, anaanza kutumiwa na shetani. Simameni wapendwa, nataka tuombe pamoja. Tukemee hii roho ya huyu kahaba. Huyu malkia wa anga anaye.
We give thanks with a grateful